Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Madereva magari ya mchanga wilayani Misungwi mkoani Mwanza wameandamana kupinga mabadiliko ya gharama za ushuru zilizoanza kutumika kuanzia Aprili Mosi mwaka huu. Maandamano hayo yamehudhuriwa na madereva 84 yalifika mpaka kwenye ofisi za halmashauri ya wilaya hiyo kwa lengo la kuomba ufafanuzi wa mabadiliko hayo na kutaka gharama zirudi kama awali. Wakizungumza kwenye maandamano hayo wakiwa kwenye ofisi za halmashauri hiyo, madereva hao wameeleza kusikitishwa na kuumizwa na mabadiliko ya sheria hiyo ambayo mchakato wake ulianza mwaka 2018 na kuanza kutumika rasmi Aprili Mosi mwaka huu.
Sasa kwa mfano mimi sasa ndo nataka nijenge, na watu wanaojenga ni watu wali ya chini. Nataka tipu moja. Utaniambia 90,000 ili nije nilipe ushuru wa shilingi 5,000. Kwangu itakuwa ni ngumu. Sana sana nitamwambia bana kaniletee watu lori basi. Maana pale wewe au mimi nimeshakosa ulaji na wewe umeshakosa kodi. Sasa tunarudi kule tukipiga ile 3,000 tuliyokuwa tunachukua mara kwanza. Kama ile ilikuwa ni mtihani kuilipa na tukapelekwa kwa nyundo tukakaa kwenye mstari tukalipa, inakuweje inaongoza tozo inakuwa kubwa kiasi hichi? Je, hii tutaiweza?
Mheshimiwa, hebu tuangalie kwanza katika lita 4 zile nazinunua shilingi 3,100 mara nne, alafu nakwenda kiwandani pale napeleka tipu 10 kwa siku. Je, nikipiga hesabu ya shilingi 7,800 kwa siku hiyo ya mchanga, naacha serikali shilingi ngapi? Na mimi nabaki na shilingi ngapi? Maana kwenye gari mimi nabaki na shilingi 8,000 tu ambayo siwezi kununua kipuri.
Kwamba kutoka shilingi 3,000 hadi 8,000 ya mawe wanatakiwa serikali au halmashauri iangalie ipunguze katikati, hata kama wanaibadilisha kwa miezi 6, wajue kuna katikati, lakini siku za katikati miezi 6 na sisi wakati wasubiria, twende tukapandishe bei hii. Bei sasa iliyoongezeka na halmashauri tukaiweka kwa walaji wa mwisho.
Mwenyekiti wa madereva magari ya mchanga wilayani humo Deogratius Polycarp amesema gharama za ushuru zimepanda kutoka shilingi 3,000 hadi shilingi 8,000 kwa safari moja ya gari lenye ujazo wa cubic mita 4.
Kwa kweli imepanda na hatukubaliani nayo. Imepanda ni mara mbili kwa tozo tulizokuwa tukitoa. Hivyo tumekuja kulalamika tupunguziwe, irudi pale pale kwa 3,000 mpaka pale tutakapoafikiana. Kule nyuma ilikuwa ni shilingi 3,000 kwa mchanga kwa trip moja ambayo ni cubic mita 4. Imetoka shilingi 3,000 mpaka shilingi 8,000 kwa cubic mita 4. Kwa gharama zote hivyo tunaona kama wananchi tunaenda kuwaumiza sisi, lakini pia hatutaweza kuziweza hizo gharama namna ya kulipa, na uendeshaji unakuwa ni mgumu sana.
Akizungumza mara baada ya kuwasikiliza madereva hao, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo Kashinja Machibya amesema utekelezaji wa sheria hiyo umeanza mara baada ya halmashauri hiyo kupitisha maamuzi yaliyofanyika Mei mwaka 2020 na wizara husika kupitisha kwa ajili ya kuanza kutumika.
Ni kuhakikisha kwa muda mfupi sana maeneo haya yapatikane, na inawezekana Ijumaa nikapokea taarifa kama maeneo yanapatikana sehemu fulani, na tuna kikao cha kamati ya fedha kabla tarehe 15 tuidhinishe fedha, tununue maeneo, tutengeneze miundombinu, tutatoa kibali cha kwenda kwenye eneo moja watu wote. Tukakubaliana tarehe 15, 16 viongozi waje hapa tuone halmashauri tumefanya nini pasi kuvunja sheria, ambacho lazima niwaambieni ukweli wa Mungu. Hakuna mamlaka inaweza kuja kutengua kwa kusema sheria ambazo nyinyi wenyewe mmezitengeneza. Ila sasa ni kuanza kufuata huo utaratibu.
Wilaya ya Misungwi ina jumla ya madereva magari ya mchanga zaidi ya 200. Katika maandamano hayo madereva 84 walishiriki kutokea kwenye maeneo yao mpaka kwenye ofisi hizo na baadaye kwenda kituo cha polisi kwa ajili ya kuomba ushauri. Kutokea mkoani Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.